Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Habari za mchana wana na binti za Mungu. Makambi ya mtaa wa Mikocheni mwaka 2025. Makambi ya Mikocheni mwaka 2025. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya 9 Biblia inasema, lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Hilo ndilo neno la Bwana. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya 9, yanazungumzwa mambo mengi, na kwa kweli ni mambo mengi yanahitaji muda wa kutosha na siku nyingi kuyajifunza na kuyaelewa. Lakini katika mambo mengi haya, mambo yaliyotajwa ya muhimu sana, imetajwa nafsi. Bwana asifiwe. Imetajwa nafsi, na katika nafsi amesema jihadhari nafsi yako. Andika jihadhari nafsi yako. Na jambo la pili lililotajwa katika fungu hili ni roho, na katika roho amesema ukailinde roho yako kwa bidii. Bwana asifiwe. Na katika fungu hili ametaja ubongo. Ubongo umetajwa. Ubongo umetajwa, na katika ubongo anasema usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako. Bwana asifiwe. Utaniuliza, pasa, mbona pale ubongo hamna? Lakini ukishaona tu sehemu imeandikwa usije ukayasahau, kinachotumika kukumbuka ni nini? Ni ubongo. Kwa hiyo ubongo umetajwa, na anasema usije ukasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Bwana asifiwe. Ametaja kiungo kingine cha mwili, ametaja viungo viwili, ametaja macho, halo, ametaja na moyo pia. Na sasa mimi nitajitahidi kufafanua kwa kifupi tu, muda hautatosha kufafanua kwa kirefu. Nitajitahidi katika kutaja macho. Macho inawakilisha milango ya fahamu inayofanya kazi na ubongo moja kwa moja. Bwana asifiwe. Na moyo umetumika kuwakilisha mifumo ya kiutendaji mwilini, ikiwa moyo utatumika kuashiria moyo ulioko mwilini, lakini moyo umetumika kuwakilisha akili ambayo inakaa ndani ya nafsi. Bwana asifiwe. Na kule mwishoni akamalizia akaweka bali, yani baada ya kutuambia kwamba tusiyasahau wala asiondoke moyoni, akasema uwajulishe watoto wako na wajukuu zako. Bwana asifiwe. Na moyo uliotumika hapa kwa sababu amesema yasije yakaondoka moyoni mwako, unamaanisha akili, na akili hii inapatikana ndani ya nafsi. Sasa nitafafanua kwa kifupi sana dhana za muhimu katika fungu hili ambazo ni mwili na roho na nafsi. Habari za mchana. Mwambie jirani yako, wewe ni mwili, roho na nafsi. Ameelewa somo? Maana mtu sisi kuna, unajua haya masomo ninapenda kuyafundisha kwa sababu kuna watu kwa kweli wako hapa kambini na wamekuja kwenye kambi ila hawajijui wao ni nani. Kwa hiyo kambi litaisha, wataondoka vile vile walivyokuja. Halo? Sasa angalau tufunguane funguane akili kidogo, tuone vile ambavyo mtu unaweza ukajitazama vile ulivyo na ukajiona vile ulivyo Na ukajikubali vile ulivyo. Bwana asifiwe. Na dhana ya msingi ambayo nitaikazia sana katika hubiri la mchana huu ni kubadili mtazamo. Na mtazamo huu ambao unapaswa kuubadili ni ule mtazamo ambao unamfanya simba kuwa mfalme wa nyika ingawa hana akili kuliko wanyama wote nyikani. Bwana asifiwe. Na mfano na kubadili mtazamo ni mtazamo huu huu ambao unamfanya simba kuwa mfalme wa nyika ingawa hana nguvu kuliko wanyama wote nyikani. Haleluya. Yaani katika nyika kuna wanyama wana nguvu kuliko simba kama vile nyati. Nyati ana nguvu kuliko simba. Tembo ana nguvu kuliko simba. Na by the way wana miili mikubwa kuliko simba. Lakini kwa nini simba awe mfalme wao? Kuna wanyama nyikani wana akili kuliko simba. Wana akili kuliko simba. Wanamzidi simba akili. Kiasi kwamba akitaka kukamata ili ale chakula lazima avizie kwa akili nyingi. Haleluya. Yaani lazima atumie akili za ziada. Lazima ajiongeze. Halo. Nyikani. Lakini simba ni mfalme wa nini? Wa nyika, kwa sababu ya mtazamo wake. Na hii ndio maana ya kumfanya simba kuwa kiongozi. Anaposema simba ni mfalme wa nyika, maana yake simba ni kiongozi wa nyika. Kwa hiyo mtazamo wa simba juu ya wanyama wenzake ndio unaomfanya aweze kuwatawala. Mtazamo wa simba juu ya tembo ndio unaomfanya akimuona tembo awe ameona msosi, awe ameona chakula, kwa sababu ya mtazamo. Na hili suala la mtazamo linahitajika kwa kila mtu, kuanzia kwa viongozi, kwa watu tunaowaongoza, mpaka kwa mshiriki mmoja mmoja ambaye amekuja kwenye hili kambi na atakaenda kuwasimulia wasiokuja. Bwana asifiwe. Kubadili mtazamo. Kubadili mtazamo kunahitajika ili ndoa yako ipone. Kubadili mtazamo kunahitajika ili mahusiano yako yanoge. Haleluya. Lazima, yani huyo mke wako unayemuona choka mbaya, ukibadili tu mtazamo utagundua ni mrembo kuliko wanawake wote walioko hapa. Huyo mume wako unayemuona dume suruali, ukibadili tu mtazamo utamwona akimiliki Range Rover yakiwa kwenye kiyoyozi. Bwana asifiwe. Mtazamo ndio kila kitu. Katika makambi ya mwaka huu Bwana akusaidie ubadili mtazamo. Usiondoke kama ulivyokuja. Bwana akubadilishe mawazo yako, akufanye kuwa kiumbe kipya. Bwana akutambulishe ya kwamba ndani yako kuna uwezo mkubwa sana kiasi kwamba ni mtazamo wako tu ndio unaokufanya ushinde kuutumia kufanya mambo makubwa. Haleluya. Mtazamo. Na ndiyo maana tunasema hivi. Sasa mtu ni mwili, roho na nafsi. Mwili ni nini? Mwili ni housing ulio nayo. Hiyo housing ambayo ndio umeileta hapa kambini. Yaani hiyo housing, yaani hilo libodi lako ambalo ndio umelileta. Ndio tunaita mwili. Na kwa kweli hiyo housing uliyoileta hapa kambini sio wewe, ila ni mwili wako. Haleluya. Hiyo housing uliyoileta hapa kambini sio wewe, ila ni mwili wako. Wewe nitakwambia ulipo. Biblia inasema, au hamjui ya kwamba miili yenu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwili wako ni hekalu. Yaani unaweza ukawa ni hekalu, ukawa nyumba ya ibada, ukawa ni chombo cha usafiri. Si kina mama wanabebaga watoto tumboni kabla hawajazaliwa, chombo cha usafiri cha mtoto. Alafu mtoto akizaliwa, mama anamweka mtoto wapi, anamlisha wapi? Hapa kifuani. Kwa hiyo mwili wako ni dining ya mtoto. Bwana asifiwe. Ndio, yaani mwili wako ni kila kitu. Haleluya. Mwili wako ni kama mashine. Unaweza wakati mwingine unambeba mgongoni, unajifanya wewe ndio farasi wake, unambeba. Yaani mwili wako. Na ukifa tunasema mwili wa marehemu. Marehemu ameenda wapi? Mhubiri 12, nayo roho kumrudia Mungu aliye itoa. Tunabaki na mwili wa nani? Wa marehemu. Sasa inabidi tujue marehemu yuko wapi baada ya kufa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hilo, yani huo mwili wako ni lijumba tu, kama vile simu yako ilivyo hivyo, ni housing. Ukiitoa ile processor yake linabaki kama kopo. Ukiitoa Kwenye mfumo fulani hivi wa mambo ya kiteknolojia, ukiondoa electrical and circuit unit umeua, hamna kitu. Kwenye kompyuta ukiondoa central processing unit hamna kitu, imebaki tu kasha, si ndio? Ndio mwili wako ambao unauhangaikia kuliko roho yako na nafsi yako. Unauhangaikia mno. Ndio maana tunajua kabisa kwa umri wako unapaswa kuwa na mvi za kutosha, ila hatuzioni kwa sababu ya hayo mablaki unaopaka makokoto. Umeshindwa kujikubali, unateseka sana na huo mwili, umeshindwa kujikubali, ndio maana umepunguza uwezo wako. Ndio Mungu amekupa uwezo mkubwa, ila hujautumia kwa sababu mtazamo wako unakuaminisha we huwezi. Na ndio maana kuna watu waliposikia Yesu akisema ni rahisi kuangamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko kwa tajiri kuingia mbinguni, wakadhani kuwa maskini ndio tiketi ya kwenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo wanafurahia umaskini kwa sababu hawana akili za kujikwamua dhidi ya umaskini. Wanasema nimekubaliana na shida zangu, nimeridhika na shida zangu, nimeridhika na umaskini wangu. Mtaji wa maskini ni nguvu zake. Na maskini alipoaminishwa tu ya kwamba mtaji wake ni nguvu zake, ameendelea kubaki kuwa maskini kwa sababu badala ya kutumia akili anatumia mwili kujikwamua. Bwana asifiwe. Sasa kwenye makambi ya mwaka huu, hakikisha liwalo na liwe, iwe juu ama chini, iwe mlima ama bonde, iwe tambarare, iwe matope ama mavumbi, iwe masika ama kiangazi, hakikisha kwenye kambi la mwaka huu unaondoka umebadilishwa mtazamo wako. Na ukiona tumeshindwa kubadilisha mtazamo wako, ubadilishe wewe mwenyewe, maana wewe ni wewe. Kwa hiyo mwili wako ni mavumbi. Kibiblia, kithiolojia mwili wako ni mavumbi, kisayansi mwili wako ni mawimbi, waves. Haleluya. Na kama ukitaka kujifunza vizuri asili ya nishati, asili ya energy, utaipata katika waves, katika mawimbi. Na kithiolojia tunasema mtu ni mavumbi, Mungu alifinyanga mavumbi, na kwa kweli si lazima awe alihitaji mavumbi, lakini Mungu kwa uwezo wake wa kuumba ana uwezo wa kukusanya mawimbi yakaleta kitu. Bwana asifiwe. Kwa mawimbi yakakusanywa yakaleta seli, na katika seli moja iliyopo kwenye mwili wako, katikati yake kuna kitu kinaitwa nucleus, na hii nucleus ndiyo kituo kikuu cha kuzalisha nishati kwenye seli ili uweze kuwa na uwezo wa kuendelea kuishi, uweze kuwa na uwezo wa kumudu kuwa hai. Ile nucleus ikifa na seli inakufa. Bwana asifiwe. Na hii nucleus tunaweza tukailinganisha na nuclear energy au nishati ya nuclear ambayo ni mojawapo ya nishati zenye nguvu kuliko zote. Sisi angalau Mungu ametupatia ile nucleus ambayo ndani yake kuna nuclear energy, lakini chanzo cha nishati zote ni Mungu. Bwana asifiwe. Watu wa physics wanasema energy can neither be created nor destroyed but can be transformed from one source to another. Maana yake nishati haiwezi kuumbwa wala kuangamizwa, ila inaweza kubadilishwa kutoka mfumo mmoja kwenda mwingine. Na hiyo ni sifa pekee, ni sifa pekee inayomstahili Mungu. Bwana asifiwe. Kwa wale mliosoma physics mkasoma nishati, kwenye nishati futa weka Mungu. Haleluya. Sasa hii nishati ambayo Mungu ameiweka ndani yako ni nishati ile ile aliyoitumia kukuumba, akaweka uwezo ndani yako wa kukufanya uweze kuishi, na nishati ile ile ndiyo inayokupatia uwezo wa kufanya mambo makubwa. Na kwa sababu ya kukosa maarifa na ufahamu juu ya mambo haya, Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndiyo maana tofauti kati ya tajiri na maskini ni kubwa kama tofauti kati ya mbingu na ardhi. Na ndiyo maana matajiri ni wachache na maskini ni wengi. Bwana asifiwe. Lakini ukibadili mtazamo wako tu, wewe ni tajiri, sio maskini. Hata kama unamiliki vitu vichache. Utajiri haupimwi kwa wingi wa vitu. Utajiri unapimwa kwa mtazamo ulio nao. Kuna watu wengi wanamiliki mali nyingi ila wanaishi maisha ya kimaskini. Kuna watu wengi wana kila kitu kwenye maisha lakini ni maskini kabisa. Ni maskini kimtazamo, ni maskini kimahusiano, ni maskini kijamii. Yaani wao ni maskini lakini wana mali. Na kwa hiyo katika makambi haya Bwana atusaidie tubadilishe mitazamo yetu ili Ule uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yetu tuweze kuutumia kikamilifu, ulete matokeo chanya, ulete mabadiliko chanya kwenye maisha yetu katika nyanja zote, iwe ni kiuchumi, iwe ni kimahusiano, iwe ni kijamii, iwe ni yaani katika kila nyanja, iwe ni kiroho. Bwana awe ndani yetu akitukumbusha kuhusu uwezo aliotupatia ambao tuliupuuzia tukaacha kuutumia, tukaendelea kubaki watu wa kawaida, tukaendelea kubaki watu duni. Na kwa hiyo seli moja ikiungana na nyingine inatengeneza tishu, na tishu hizi ndio zinaungana zinatengeneza ogani, na ogani moja ikiungana na nyingine zinatengeneza mifumo. Na mwili wako kwa kweli ni mashine inayojiendesha, haleluya, ikiwa na mifumo mbalimbali. Lakini ili mifumo hii ifanye kazi lazima kuwe na nishati inayoipatia uwezo. Sasa nishati hii inafanya kazi kwa moja kwa moja kwa kuwezeshwa na ubongo ambao ndio kituo cha kuongoza kila kitu kinachofanyika kwenye mwili wako. Na ubongo huu ambao katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:9 amesema usije ukayasahau mambo Bwana aliyokutendea, ndio unaotumika kuhifadhi kumbukumbu za mambo yako, ubongo. Na ubongo huu unakaa hapa kichwani. Sikiliza, kichwani mwako hamna akili, kuna ubongo. Akili yako haikai hapa kichwani, inakaa moyoni. Nitakuelezea kwenye nafsi. Kwa hapa kichwani hapa hamna akili, kuna ubongo. Huu ubongo unafanya kazi kwa kutumia milango mingapi ya fahamu? Mitano, ambayo ni macho, masikio, kazi ya macho kuona, kazi ya masikio kusikia, kazi ya pua kunusa, kazi ya ulimi kuonja, kazi ya ngozi kuhisi. Kuna ogani nyingine katika mwili ambazo zinaweza zisiwe na muonekano kama wa ngozi, ila zinaweza zikafanya kazi ya ngozi pia. Kuna ogani nyingine katika mwili wako ambazo zinaweza zisiwe na muonekano kama wa macho, lakini zinafanya kazi ya macho. Ndio unasikia watu wanasema jicho la ngapi? Jicho la tatu. Bwana asifiwe. Unasikia watu wanasema akili ya ziada. Halo? Akili ya ziada. Na kwa hiyo ubongo wako unafanya kazi kwa kushirikiana na milango mitano ya fahamu, na ubongo wako ukifa au ukisizi, na wewe umekufa. Ubongo wako ukipoteza energy, na wewe huna energy. Sehemu fulani ya ubongo wako ikiathirika, sehemu fulani ya mwili wako haifanyi kazi vizuri. Haleluya. Na hiyo tumeona pia kwa watu wengine. Mtu akiathirika kwenye ubongo wa upande wa kulia, anakuwa paralytic upande wa kushoto wa mwili wake, upande wa kushoto. Ubongo ukiathirika upande wa kushoto, anakuwa paralytic upande wake wa kulia. Sasa ni mambo ya kitabibu ya kisayansi, yanahitaji muda mrefu, yanahitaji uende chuo kikuu ukapate degree kabisa. Sitaweza kumaliza hapa, lakini natamani tu wewe uone ya kwamba mwili wako ni housing. Mwili wako ni kituo cha kukusanyia mifumo ya uendeshaji wa ule uwezo ambao Bwana ameuweka ndani yako. Na mwili wako una uwezo wa kufanya chochote kile ambacho ukiamua kufanya unaweza, isipokuwa tu tunazidiana kati ya mtu na mtu kulingana na vipaji na karama Bwana alizotupa. Bwana asifiwe. Na ni kwa nini tunahimiza kujikubali vile ulivyo? Kwa sababu wewe huwezi kuwa kama mtu mwingine, na hata ikitokea ukawa kama yeye, huwezi kuwa yeye. Haleluya. Huwezi kuwa yeye. Huwezi kuwa. Kwa hiyo jikubali vile ulivyo. Wewe ni mwanamke, kubali kwamba wewe ni mwanamke. Acha kupambana kuwa mwanaume, huwezi kuwa mwanaume. Wale single mothers ambao mmekuwa single mothers kwa bahati mbaya, poleni. Wale ambao mmekuwa single mothers kwa uzembe, tunawatia moyo, fanyeni jitihada mrudie. Sijui mtafanyaje, lakini wale ambao mmekuwa single mothers kwa sababu eti we na mume wako mlipokuwa mnajitafuta, baadaye ukapata hela ukasema sihitaji mwanaume, na mimi nilikuwa na shida na hela, sihitaji mwanaume, watoto wangu nitalea peke yangu. We, watoto wanahitaji baba ili malezi yakamilike. Nataka nikwambie ya kwamba, maana imezungumza uwafundishe watoto wako na wajukuu zako. Watoto wanahitaji malezi ya wazazi wote wangapi? Wawili. Kwa hiyo hata kama una pesa nyingi kiasi gani, watoto wanahitaji baba. Na kulingana na Biblia, baraka za watoto zinatoka kwa baba, sio kwa mama.
Nenda kasome kisa cha Isaka. Isaka ndiye aliyebariki watoto, sio Rebeka. Kwa hiyo kuna watu mmekuja kwenye kambi hili, pengine mlishakuwa na changamoto kwenye mahusiano, ndoa zilishavunjika, mlishatelekezwa, mnalea peke yenu. Bwana atusaidie katika kambi hili tupate nafasi ngaa ya kujifunza namna ya kubadili mitazamo ili tusiendelee kuathirika tukaendelea kuathiri watoto. Umesikia yule mama aliyeua watoto kule Tabora juzi, ameua watoto wanne kwa kuwanywesha sumu, alafu na yeye akajiua eti baada ya mume wake kumjengea mke mdogo nyumba ya kisasa. Jamani, nyumba tu. Sisi tukafikiri labda ni wivu wa mapenzi, kumbe hata sio wivu wa mapenzi, eti ni mke mdogo amejengewa nyumba nzuri. Sasa kwani nyumba si inajengwa tu, alafu nyumba si ni matofali na mawe na mchanga na kokoto na nondo, ambayo kuna wengine hata uwezo wa kujenga hawana, wamehongwa tu na wanatamba hapa mjini. Halo, wale mliohongwa nyumba na mmekuja kwenye hili kambi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwili ndio huo, roho ni chanzo cha uhai. Bwana asifiwe. Mwili ni chanzo cha uhai, na kimsingi mtu ni roho. Mtu sio mwili, mtu ni roho. Haleluya. Mtu ni roho, na bila roho hakuna uhai, na roho ndiyo inayoongoza nafsi na mwili. Bwana asifiwe. Roho. Na wakati Mungu anaumba, Biblia inasema roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Na roho hii ambayo ndio tunasema chanzo cha uhai, Mungu ndio anayekupatia wewe hiyo roho ili ikae ndani yako ikupatie uhai, kwa sababu yeye ndiye mtoa uhai. Na kwa hiyo roho ya uhai iliyoko ndani yako ni roho ya Mungu mwenyewe, maana yeye ndiyo chanzo cha uhai. Bwana asifiwe. Na tunasema hivi, roho inafanya kazi mbili katika maisha yako za msingi. Kazi ya kwanza ambayo roho inaifanya ni kukupatia uhai, kukufanya uendelee kuishi. Ukifa roho inaondoka. Mhubiri 12, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa ukifa. Jambo la pili ambayo roho inafanya, kazi ya pili ni kukuongoza. Kukuongoza. Sasa kwenye kukuongoza kuna roho mbili zinazofanya kazi. Baada ya uasi, baada ya Adamu kuanguka katika dhambi, na mnajua aliyeanguka katika dhambi ni Adamu, sio Eva. Haleluya. Maana Eva alipokula tunda bado kulikuwa shwari. Haleluya. Mwanamke alikula tunda akalimaliza, lakini bado kulikuwa salama. Alipokula Adamu tu ndio dhambi ikahesabika kwamba imeingia. Halo. Dhambi ilipoingia, alafu nafsi ikaacha kutimiza mapenzi ya roho, ikaanza kutimiza mapenzi ya mwili, ndipo tunasema roho mbili zinazoshindana ndani yangu na ndani yako ili zituongoze. Na tutakapofika kwenye nafsi ndipo nitakuambia vile ambavyo nguvu ya kuchagua uongozo na roho ipi Mungu aliyokupatia. Haleluya. Yaani ndani yako kuna roho ya uhai inayokufanya uendelee kuishi ambayo ni roho ya Mungu. Lakini kuna roho mbili ambazo zinashindana kwenye nafsi yako ili uchague uongozwe na nani kati ya Mungu na Shetani. Kwa hiyo roho ya Mungu ambayo ndio inatuongoza katika kutenda mema, katika kutenda mambo yanayofaa, katika kuishi maisha yanayo ya utii, ndiyo roho ambayo mimi na wewe tukiichagua tunakuwa na uwezo wa kuishinda dhambi. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7:14 Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, mimi Bwana nitasikia maombi wanayoomba kutoka mahali hapa na kuijibu nchi yao hii ya Mikocheni. Bwana asifiwe. Sasa ni kwa nini dhambi inatushinda? Kwa sababu badala ya kuanza kumuomba Mungu atusaidie, atuwezeshe kunyenyekea, alafu tukishanyenyekea tuwe na uwezo wa kuomba, Tukisha kuwa na uwezo wa kuomba, tuwe na uwezo wa kutafuta uso wake. Sisi tunapambana kuacha njia zetu mbaya eti ili tufae ndipo tumtafute, wakati haiwezekani kumtafuta bila kujisalimisha kwake. Haiwezekani kumpokea bila kujisalimisha chini ya uongozi wa roho yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wengi wamekuja hapa kwenye kambi na dhambi ambazo wamepambana nazo tangu wamebatizwa miaka 20 iliyopita na hawajaweza kuziacha kwa sababu wanapambana kwa nguvu zao za kimwili, sio za Roho Mtakatifu. Na kuna roho ya pili ambayo ni roho ya shetani, roho ya uovu inayokuambia, inayojaribu kukushawishi ili uamini ya kwamba Mungu siye muumbaji. Inayojaribu kukushawishi uamini kwamba kumbe alisema msile, kumbe tunapaswa kuonja. Na unajua kilichofanyika bustanini Edeni wakati Adamu anafanya maamuzi ya kula tunda lililokatazwa, kilichofanyika pale bustanini Edeni kimsingi kikahesabu ya kwamba dhambi imeingia, sio kitendo cha kula tunda peke yake, ila ilitangulia roho ya kutilia mashaka uhalali wa Mungu kuwa muumbaji na mmiliki. Na hiyo ndio tunaita uhaini. Kitendo cha kutokutambua serikali ya Mungu, kitendo cha kutokumtambua Mungu kama muumbaji, kitendo cha kutomtambua Mungu kama mmiliki. Na roho ya uhaini ilianzia mbinguni kwa Lusifa. Na Lusifa aliposhindwa kupindua serikali ya mbinguni, akatupwa hata nchi, akaileta ile roho ya uhaini na kuiambukiza kwa Adam, na Adamu akaipokea, akajaribu kufanya. Na ili Adamu akubali kula tunda kwa kushawishiwa na mke wake, lazima kwanza ndani yake iingie roho ya uhaini, roho ya uasi. Na kwa sababu adhabu pekee inayomstahiki muasi au mtu haini, halo, ni kifo, ndiyo maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Na hiyo mauti ambayo Yesu ndio alikuja kuifia sasa. Mauti ya ngapi? Ya pili, sio hii ya kwanza tunaokufa kimwili. Ni ile ya pili ambayo roho ikifa utambulisho wako umepotea. Hii ya kufa kimwili wala isikutese, maana kufa utakufa tu, wewe ni mavumbi, ulitoka mavumbini na mavumbini utafanya nini? Utarudi. Lakini Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Bwana asifiwe. Roho ambayo imekataa dhambi au iliyotubu kikamilifu. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9 Biblia inasema kama tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Haleluya. Toba ya kweli, toba ya haki, toba ya dhati. Na jambo la kushangaza ni kwamba kwa sababu shetani hajafa, roho ya uzima ingali imo ndani yake, na hiyo roho inatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hivi unajua uwezo alionao shetani ni uwezo huo huo ambao uko ndani yako, ila anakushinda tu katika kuishinda dhambi kwa sababu ya mtazamo ulio nao. Ndio maana shetani akaitwa simba, mfano wa simba anayefanya nini? Anayenguruma, yani anayekuja na utisho. Na mwanzoni niliwapatia mfano wa simba nyikani, mfalme wa nyika. Kwa hiyo shetani anakuwa ni mfalme kwako na anakushinda kwa sababu amekuzidi tu mtazamo, lakini hana chochote cha kukuzidi. Haleluya. Hana cha kukuzidi. Tena sana sana wewe umemzidi mwili, wewe una mwili, yeye hana mwili. Yeye ana roho tu na nafsi, yeye hana mwili, wewe una mwili tena uliofinyangwa kwa mikono ya mwenyewe. Bwana asifiwe. Amekutengeneza. Mungu ameweka uwezo mkubwa ndani yetu. Bwana asifiwe. Kwa roho ndiyo inayokupatia uhai, roho ndio inayokuongoza. Na kwenye kukuongoza kuna roho za namna ngapi? Mbili. Kuna roho wa Mungu na roho wa Ibilisi. Sasa wewe ndio una maamuzi ya kuchagua. Unachagulia wapi? Twende kwenye nafsi. Twende kwenye nafsi, alafu nitasema kwa kifupi sana kwa sababu muda umeisha, kisha nitakomea hapo, tutaendelea siku nyingine. Kwenye nafsi kuna vitu vitatu.
Kwenye nafsi kuna vitu vitatu. Kwenye nafsi kuna utashi, na hapa kwenye utashi ndio pana nguvu ya kuchagua wema na ubaya. Bwana asifiwe. Utashi, na huu utashi ndio unaokufundisha wewe, na nitakazia kwa nini Mungu anasema wafundishe watoto wako na watoto wa watoto wako, kwa sababu haya mambo yanahitaji kufundishwa. Kwenye utashi ndipo unachagua kuhusu wema na ubaya, na hapa kwenye utashi ndipo panapokuonesha ya kwamba huyo ni mama yako, huwezi kumuoa, na huyo ni dada yako, huwezi kutembea naye, na huyo ni mnyama, huwezi kufanya naye ngono. Kwenye utashi. Utashi huu ambao mbuzi akizaa kitoto cha kiume kikibalehe tu kinampanda yeye mama yake, na kwao haina shida, ila kwako ina shida. Si unaona umuhimu wa utashi? Bwana asifiwe. Jambo la pili kwenye nafsi ni hisia. Hisia unaweza ukaziita feelings, unaweza ukaziita emotions. Hisia. Hisia za kupenda, hisia za kuchukia, hisia za kujiinua, hisia za kujishusha, hisia za kujiona wewe ndio bora kuliko wengine, hisia za kujinyenyekeza. Hisia. Tunapenda kwa kutumia hisia, lakini tunafanya maamuzi kwa kutumia akili. Tunachukia kwa kutumia hisia, lakini tunasamehe kwa kutumia akili. Haleluya. Hisia zinaweza kuwa hasi au zikiwa chanya. Hisia zinaweza zikawa mbaya au zikawa nzuri. Hisia zinaweza zikawa za uhakika au zisiwe na uhakika. Hisia zinaweza kukudanganya, ila akili itakuambia ukweli. Bwana asifiwe. Hisia zinaweza zikakudanganya kwamba huyu mwanamke kwa sababu ni pisikali anafaa kuwa mke wa mtu. Lakini Mithali 11:22 inasema mwanamke mzuri asiye na akili hana tofauti na pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Mithali 11:22. Ndiyo ni pisikali, lakini kama ni swala la pisikali, hata pundamilia ni pisikali kule porini. Hata twiga ni pisikali kule porini. Kwa hiyo jambo la muhimu kwenye kufanya maamuzi ya kwamba unataka kumuoa nani au unataka kuolewa na nani, maamuzi hayo utayafanya kwenye akili ambayo inakaa kwenye nafsi, yani ndiyo moyoni, sio kwa kutumia hisia. Ukitumia hisia tu zinakudanganya. Vijana wa kiume mpo? Yale maswala ya mguu wa bia, kiuno nyigu, kifua daraja, shingo kama upanga, macho kama gololi, pua kama filimbi, masikio kama feni, sijui Afrika Bambaataa, sijui chuchu saa sita. Hizo ni hisia zinazokusukuma ufanye ujisikie kuvutiwa na mahusiano kwa kutazama kwa kutumia jicho la kimwili. Lakini maamuzi ya kupata mwenzi sahihi utayafanya kwa kutumia jicho la kiroho, na lenyewe linakaa moyoni, linaitwa akili. Ndio maana mwanzoni niliwaambia hapa kichwani unakaa ubongo, sio akili. Akili inakaa moyoni. Huo moyo unapatikana kwenye nafsi. Biblia inaposema linda sana moyo wako, maana ndimo zitokako chemchemi za uzima wako, inamaanisha akili ambayo kazi yake ni kufikiri na kufanya maamuzi na kuchakata. Na kazi ya hiyo akili ni kutawala hisia zako na utashi wako. Bwana asifiwe. Ukisikia mtu amebaka, alishindwa, hisia zake zilizidiwa na akili, yani akili zilizidiwa na hisia, utashi ukatawaliwa na hisia. Mtu anayebaka, huwa tunasema mtu aliyebaka lazima kwanza awe na tatizo, yani lazima awe ameathirika kwanza akili, awe na tatizo la akili. Ukishakuwa na tatizo hilo la akili, akili yako inashindwa kutawala mwili, mwili unatawala nafsi. Kwa maamuzi yanafanyikia mwilini badala ya kwenye akili. Halo, sio somo jepesi, lakini usione kwamba kuna sehemu hunielewi. Hata mimi kukuelezea ili uelewe pia sio kazi rahisi. Bwana asifiwe. Sio kazi nyepesi. Lakini nataka nikwambie hivi. Inawezekana kabisa kuishi maisha sahihi Ikiwa tutaruhusu akili zetu zifikiri kwa mtazamo sahihi na kufanya akili sawasawa. Na ili hiyo iwezekane, lazima tukubali ya kwamba kuna matengenezo muhimu tunapaswa kuyafanya kwenye maisha, ikiwemo jambo la kwanza na la muhimu kuliko zote, kuulisha ubongo wako vyakula sahihi. Kwa sababu ubongo wako ndio unaofanya kazi ya kukusanya taarifa zote zinazokuzunguka na kuziingiza kwenye akili. Na akili yako imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile akili inayofanya kazi na ubongo, inaitwa cognitive mind, conscious mind, ambayo yenyewe inafanya kazi ya kupokea taarifa kutoka kwenye ubongo wako ambazo zimechakatwa na kuzipeleka kwenye akili ya pili inayoitwa subconscious mind, ambayo ndio akili yenye uwezo mkubwa kuliko akili zote ulizopewa na Mungu duniani. Na hiyo ndio inayotunza kumbukumbu za vitu vyote tangu ukiwa mimba mpaka unakufa. Bwana asifiwe. Ndio maana mtoto hawezi kusahau mama yake. Bwana asifiwe. Mtoto hawezi kusahau mama yake, wala mama hawezi kusahau mtoto. Na unajua wanyama porini wanachokifanya ili wasisahau watoto wanafanyaje? Si unajua wanyama wengi wanaozaa wale mamalia wakishazaa huwa wanalamba watoto, si unajua eh? Analamba, anaimeza yote ile. Mnaelewa ni kwa nini? Anapoilamba akaimeza yote, kumbukumbu za harufu ya mtoto na utambulisho wa mtoto zinatunzwa kwenye ubongo wa mama maisha yote, kiasi kwamba hata kama yule mtoto atachanganyika na watoto wengine wanaofanana, bado ana uwezo katika watoto 100 akatambua huyu ni wa kwangu. Ndio maana analamba yote. Mungu ameumba vitu, Bwana asifiwe. Mungu ameweka maarifa kwa viumbe wake. Na jambo la pili, kwa nini analamba? Ni kupoteza utambulisho kwamba kuna kitoto kichanga kimezaliwa, maana wanyama wanaokula wanyama wenzao wanapenda zaidi vile vichanga kuliko wale wakubwa. Wanaanza kama starter, maana ni rahisi kuwawinda. Bwana asifiwe. Alafu katika mtazamo wa kiakili, takaribia kumaliza. Katika mtazamo wa kiakili, hata mahusiano yako na mahusiano ya jirani yako na mahusiano ya wazazi wako na mahusiano ya watoto wako, aidha alikuwa na changamoto au yatakuwa na changamoto kwa sababu ya watu kushindwa na namna ya kushughulika na nafsi zao vizuri. Nafsi, ubongo wako unapokea chochote, kiwe kizuri, kiwe kibaya, kiwe sahihi, kiwe sio sahihi, ubongo unapokea kila kitu, unachakata vyote. Halafu vikishaingia kwenye nafsi, vikishaingia kwenye ubongo sasa, pale kwenye akili sasa, ile moyo, ile inasema moyoni, ndipo sasa moyo unafanya kazi ya kuchambua. Hii nilifundishwaga na baba kwamba hii sio sahihi. Hii nilifundishwa na mama kwamba hii sio sawa. Hii nilifundishwa shuleni, hii nilifundishwa kanisani. Malezi ya moja kati ya wazazi waliofanikiwa sana kwenye malezi vizuri ni mama yake Musa, mpeni amina. Yokebedi, mwanamke wa kwanza mimi kumfahamu ambaye aliwahi kulipwa mshahara kwa kunyonyesha mtoto wake mwenyewe wa kumzaa. Bwana asifiwe. Enenda ukaninyonyeshe mtoto huyu nami nitakulipa mshahara wako. Yaani mama yake Musa anamnyonyesha mtoto, analipwa salary kwa kunyonyesha mtoto wake. Hii inamaanisha ya kwamba ile kanuni ya mlee mtoto katika njia impasayo ya Mithali 23:6, mama yake Musa aliapply, anamnyonyesha mtoto wake, anamwambia mwanangu Musa, mama, unanyonya hili ziwa ni la Kiebrania. Utaenda kule Misri, utaitwa mwana wa binti Farao, utasomeshwa shule za Kimisri, Royal Schools. Alienda mpaka vyuo vya Kimisri, na Musa ndio anaandaliwa kuwa Farao ajaye kulingana na Conflict and Courage, Mapambano na Faraja, kilichoandikwa na Ellen White, kile kitabu. Anasema Musa alijua ya kabisa ya kwamba yeye ndiye Farao anayekuja. Na Musa aliandaliwa hivyo, na alishaandaliwa kila kitu, ilikuwa anasubiri tu Farao anaye aliyepo afe arithi mwana wa binti Farao. Lakini Musa wakati ananyonyeshwa, mama yake anamwambia Musa, mwanangu, unanyonya hili ziwa la Kiebrania, utaenda Misri utafanyia yote hayo, lakini usisahau wewe ni nani? Wewe ni nani? Ni Mwebrania. Waebrania 11:24 Mpaka 29. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti. Malezi. Biblia inasema uwafundishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Na ni kwa nini? Kwa sababu malezi yana nafasi kubwa sana ya kuamua mafanikio ya watoto wako hapo baadaye. Sasa ni vizuri kuwafundisha watoto wako kuwa na furaha kuliko kuwa matajiri, ili watakapokuwa watu wazima wajue namna ya kutofautisha thamani ya vitu dhidi ya bei za vitu. Mtoto wa kiume aliyefundishwa vizuri kuwa na furaha kwenye maisha yake, atakapokuwa mtu mzima, atakapotaka kufanya mahusiano, hatachagua mke kwa kuangalia kwamba ana kiuno cha nyigu. Atachagua mke kwa kuangalia kwamba huyu anafaa kuwa mama wa watoto nitakaozaa. Hatachagua mke kwa kuangalia miguu ya bia, kwa sababu miguu ni chombo cha usafiri tu cha kumtoa mwanamke kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, aka TZ11. Kwa hiyo hata angalia miguu ya bia, kwa sababu hata hivyo Karina haiwezi kuvalishwa miguu ya V8. Kwa hiyo miguu sio shida, mahali ambapo V8 inakwenda na Karina inafika tu. Haleluya. Mtoto wa kike aliyefundishwa vizuri malezi, wakati atakapofika wa kufanya uchaguzi wa mwenzi, hata angalia uhandsome, kwa sababu mwanaume sio uhandsome. Uhandsome hauliwi. Umwanaume sio uhandsome. Umwanaume ni kuwa na uwezo wa kutimiza majukumu na kusimama kwenye nafasi yako kwenye familia, watoto wakala wakashiba, mama yao akapendeza, ukaitwa baba, ukapendwa, ukaheshimika. Huo ndio wanaume, sio uhandsome. Mwanamke aliyefundishwa vizuri, binti aliyefundishwa vizuri kwao namna ya kuwa mke wa mtu, hatachagua mwanamume wa kumuoa kwa sababu ya vigezo vya kiuchumi, kwa sababu pesa inatafutwa. Hata yeye ana akili pia anaweza kutafuta. Atazingatia vitu vya muhimu ya kwamba katika maisha yao ya ndoa atahitaji faraja na furaha na amani. Pesa ni Bwana akitenda. Hata hivyo akili ya kutafuta pesa ni nyingine na ina uhusiano wowote na mafanikio kwenye ndoa yako. Haleluya. Kuna watu wameolewa na wanaume wenye pesa nyingi ila hawajawahi kuwa na furaha maishani. Kwa hiyo hili somo la mtu ni mwili, mtu ni roho na mtu ni nafsi ni la muhimu sana. Endelea kulijifunza huko pembeni. Kama kuna vitu hujaelewa hapa, tutaonana tu kwenye madarasa huko, tutaendelea kufafanuliana. Lijifunze kwa undani, litakusaidia sana. Ukibadili mtazamo wako, maisha yako yanabadilika. Ukibadili mtazamo wako, vitu vingi vitakaa vizuri. Na nataka nikuambie hivi, masikini ni rahisi sana kwa tajiri kulea mtoto maskini. Ni rahisi sana kwa tajiri kulea mtoto maskini, ila ni vigumu sana kwa maskini kulea mtoto tajiri. Halo. Ni rahisi sana tajiri kulea mtoto maskini, lakini ni vigumu sana maskini kulea mtoto tajiri. Kwa nini? Kwa sababu matajiri wengi wanaweza wakadhani wanawapenda watoto kwa kuwafanyia kila kitu, kumbe wanawamaliza, kumbe wanaharibu uwezo wao. Na maskini hawezi kulea mtoto tajiri kwa sababu yeye tu kushindwa kuwa tajiri tayari ni amejishindwa. Huwezi kujishinda ukamudu mtu mwingine. Kwa lazima mtoto wa maskini akubali ya kwamba atahitaji kutumia akili zake vizuri kujikwamua ili asiwe maskini kama baba yake. Na hayo yanahitaji kujifunza. Wazazi ambao mnawapa watoto wenu kila kitu wanachotaka, wale wazazi mnaowauliza watoto, mnajisikia leo niwapikie nini? Mmesahau wajibu wenu. Mtoto wako hawezi kujua chakula bora kuliko wewe mama yake. Kati ya mtoto na mama, nani anayepaswa kuwa na akili? Sasa wewe uliyeoa pisikali Afrika Bambaataa chuchu saa 6, alafu kichwani hamna kitu, ndio watoto wako wanalishwa mataputapu, mazagazaga, matakataka, alafu watoto akili zinafanana na za mama yao. Kwa hiyo mama mwehu analea watoto wehu. Wakija kwenye mahusiano yakiwashinda, wanaanza kusema mfumo dume, wanaume wanatutesa, wanataka haki sawa. Hamna haki sawa kwenye ndoa, hamna 50 kwa 50. Ukishakuwa na mtazamo wa haki sawa tu, huna ndoa. Ukishaishi na mke ambaye anaamini katika 50 kwa 50, huyo sio mke, huyo ni mwanaharakati. Na wanaharakati wote hawaziwezi ndoa. Badili mtazamo wako.
Wewe ni mke wake tu, huwezi kuwa yeye, huwezi kuwa mume. Wewe ni mama, huwezi kuwa baba. Watoto wako wanamhitaji baba yao. Hata kama mligombana, mkaitilafiana, mkashindwana, nyinyi wewe na mzazi mwenzako ndio mlishindwana. Watoto wanamtaka baba yao. Warudishie watoto baba yao. Waunganishe na baba yao. Sitaki kuingilia mahusiano yenu. Kiranga komo, sitaki. Sitaki kujifanya ninajua sana kulea kuliko wewe, hapana. Sitaki kujifanya ya kwamba mimi nasimama kwenye haki sana, hapana. Natambua kuna changamoto za mahusiano, lakini vyovyote vile iwavyo, halo, hakikisha unalinda afya ya akili ya watoto wako ili usiendeleze chain ya matatizo ya ndoa yako yakahamia kwa nani? Bwana asifiwe. Tusimame tuombe. Badili mtazamo, inawezekana tu, badili. Ni kweli huyo baba alikutenda, alikufanya, ni kweli huyo mama alikufanyia hiana, lakini utamchukia hadi lini? Samehe. Samehe tu, wala hamna gharama kubwa ya kusamehe. Samehe tu, yaani mambo mengine yaendelee. Hata kama amrudiani, wewe samehe tu. Forgiveness does not guarantee reconciliation. Kumsamehe sio lazima upatane naye. Kusamehe ni lazima, ila kupatana naye ni uchaguzi. Samehe. Samehe watu. Yaani kuna watu umekuja nao kambini, akikaa huku wewe unakaa kule kwa sababu tu mna shida. Samehe tu. Kambi la mwaka huu kama ulikuwa na kiporo cha kusamehe, samehe tu. Bwana asifiwe. Hata mimi nilikuwa simpendi baba yangu, siongei naye. Siongei naye, nilikuwa siongei na baba kabisa, simtaki, hajatulea vizuri, alitutelekeza miaka 15. Mimi ni wa kwanza kwetu kuzaliwa, tuko 9, nimesomesha wadogo zangu 8 kwa hela kutoka mfukoni mwangu. Kwa machungu, kwa mateso, nikachelewa kuoa, nikachelewa kuendelea, nikamchukia baba. Na siku ya kwanza hotelini nikamwambia Mungu, asante kwa kunipa mke. Kama utanipa watoto, nipe wa kike tu, usije ukanipa watoto wa kiume nikamzaa baba yangu. Kumbe akili ilishaathirika siku nyingi, mimi ni mgonjwa na sijui. Siku nilipoamua kumsamehe baba miaka 3 baadaye, haleluya, Mungu akanipatia mtoto wa kiume. Samehe tu. Alafu ule mwaka niliyomsamehe baba, baada ya miaka 15 ya kutojulikana alipo, alikuwa kama Yahaya, unaishi wapi? Akarudi nyumbani. Samehe. Samehe mwanaume aliyekuzalisha akakutelekeza, msamehe. Samehe mwanamke aliyechepuka akakuletea mtoto wa nje, msamehe. Nimeongelea kusamehe, sijaongelea kupatana. Kusamehe ni lazima, kupatana ni option. Swala la kupatana tutalimaliza kwenye vikao vya familia, ila kusamehe ni lazima. Samehe mume aliyekupiga akakutoa ngeu akaharibu uzuri wako. Samehe mke aliyekufilisi ulioa ukiwa tajiri, sasa ni maskini, msamehe. Maana hata hivyo lazima maisha yafanye nini? Tuombe. Mungu wetu mwema, Baba wa milele na mfalme wa amani, asante kwa ajili ya kambi la Mikocheni. Asante kwa ajili ya watoto wako kutoka Ushindi, Mikocheni na Msasani. Asante kwa ajili ya wageni kutoka Ukonga na kona nyingine. Asante kwa ajili ya eneo hili ambapo kuna wenyeji wengi wanatamani kukutana na wewe kambini. Tujaze kwa Roho wako, tujaze kwa neema yako, tupatie akili, tupatie roho itakayoongoza akili zetu kubadili mtazamo, ili tusiendelee kushikilia mambo yanayotukwamisha, na ikibidi vile viporo vya kusamehe tulivyokuja navyo tukasamehe, maana tunahitaji kuhama kutoka hatua moja kwenda nyingine. Tunahitaji kukua zaidi katika neema ili tukafanane nawe. Tupatie utisho wa Roho yako na neema yako, tukatimize makusudi yako na mapenzi yako maishani mwetu. Neema yako ikatutoshe na upendo wako ukatubidishe, maana tunaomba na kushukuru kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.